Nini shujaa?
Anajaribu nini? Mlinzi, Ngoja pale mbele.
Kuu.
Mlinzi, Umeona waliopita hapa?
Kuu. Hapana mkuu.
Wewe ni mpumbavu kweli, unafanya kazi kizembe. Hebu twende.
Nini mama? Nini mwanangu? Twende mwanangu, kijiji cha wenyewe hichi, twende. Twende, twende. Twende mwanangu. Najua umechoka mwenyewe hapa, nimechoka mwanangu, jikaze basi mama, twende. Twende mwanangu, chukua mzigo twende. Twende. Maji tena. Mungu wangu. Napata wapi maji hapa mwanangu? Nyumba ndo zile kule twaziona, kwambia tujikaze tufike kule, at least tuombe maji. Twende mwanangu, twende. Twende mama, chukua mzigo twende. Sijui mtu, sioni mtu.
Sawa, cheka nini Kalume? Alafu wajua ulivyofanya si vizuri. Siku nyingine utanitoa roho.
Sisi rafiki yangu. Sisi nikakutoa roho bwana. Naona tafuta matali eh?
Ndio. Nimeagiza nyumbani nipike sima kubwa sana.
Naona mpendo ugali eh? Kwende ikawa ni kweli umeagiza upigwe sima kubwa. Sawa. Acha mimi niwahi nyumbani, sije mama akanitafuta.
Sawa, salimia mama.
Sawa mwoga.
Ni kina nani hao lakini? Hapana, hawa si wenyeji hawa katika kijiji hiki, hawa ni wageni hawa. Hapana, wacha niwachunguze mpaka nijue wako na nani na wameingia katika kijiji chetu. Hebu ngoja.
Shikamoo mama. Mbona mmekaa hapa saa hizi na mnaonekana mnalia? Kwani mmetokea wapi?
Marahaba mwanangu. Sisi ni wageni katika kijiji hiki. Tumetoka tu kijiji jirani. Na kwenye tumetoka ni mbali, na kwenye twaenda hatujui mtu na hatujui tuenda wapi mwanangu. Sijui kama unaweza tusaidia.
Mmesema sawa, nitawasaidia kwa leo.
Asante.
Leta nikusaidie dada. Haya, twendeni.
Oh, kumbe Zawadi yuko pamoja na hawa wageni. Ina maana huyu ndiye aliyewaleta katika kijiji hiki. Sawa, habari hizi lazima zimfikie shujaa wetu wa kijiji cha Tambua Haki.
Kalume, Kalume, Kalume mwanangu, mbona uko kwenye mawazo?
Naam mama. Hapana mama, si wazi, ni kuchoka tu.
Lakini sipendi kuona ukiwa katika hali hiyo.
Sawa mama, nimekusikia. Nitabadilika. Nakupenda mama.
Nakupenda pia. Nenda shambani kaniletee nazi.
Ah, nazi. Sawa, nakuletea sasa hivi. Unaweza ukaenda.
Mlinzi.
Ndio kamletee nazi mama.
Sawa.
Shujaa wetu wa kijiji cha Tambua Haki, hujambo?
Sijambo shida. Kipi kilichokuleta hapa?
Shujaa, mamangu hakukosea aliponiita shida. Maana wakati nilikuwa ziara zangu nilikutana na watu hawa wawili, mama na mwanawe. Tena si wenyeji katika kijiji hiki, ni wageni. Na kuna mtu mmoja yeye ndiye aliyewaleta katika kijiji hiki. Shujaa, ni Zawadi. Shujaa, kwa heri. Na ukienda mawindoni sasa ukiletea swala aliye laini sana. Shujaa, kwa heri shujaa.
Haiwezekani,
Dada, nenda kaniletee maji.
Naam kaka. Sawa.
haiwezekani katika kijiji changu kuingia watu bila hata ruhusa yangu. Hawa watu nataka waende watafutwe na vichwa vyao viletwe kwenye mikono yangu. Mlinzi, hakikisha unatafuta watu na unawaleta hapa wakiwa hai.
Sawa mkuu.
Unaweza ukaenda
Hujambo Zawadi?
Sijambo shujaa wetu, nikusaidieje?
Hata usijali. Vipi rafiki yangu, endeleaje?
Hana neno.
Samahani Zawadi, kama nitakuchelewesha. La, naomba kuongea na wewe.
Haina shida, umeruhusiwa.
Zawadi, kuna wageni waliingia hapa kijijini, mama na mwanawe. Sijui kama uliwaona.
Hapana, pengine nikiwaona nije nikwambie, ama nikisikia fununu zozote.
bila hata kukosa.
Kwa heri Zawadi.
Make Karembo. Make Karembo. Make Karembo, mke wangu.
Abe,
Hebu njoo, nataka nikuage.
naja.
Mke wangu. Nilikuwa nakuaga, nenda zangu mawindoni. Huenda karudi hapa kuchelewa. Na Kalume alikuwa atakuja. Lakini atakapofika mwambie nitamtafuta. Sawa mke wangu?
Sawa, akija nitamwambia kama ulivyoniagiza.
Sawa. Sijui kulete nyama gani wewe?
Alete tu sungura.
Eh? Na mwanangu Karembo
Ndege.
ndege tatosheka kabisa.
Ndio.
Sawa, nitakuletea. Basi usisahau kumwambia yeye hapa atafika.
Sawa.
Haya, kwa heri.
Haya, kwa heri.
Hujambo mrembo? Hujambo mrembo?
Kuhusu yule niliyemwona akivuka mpaka akiingia katika kijiji changu.
Acha tu mimi nimueleze tu ukweli wangu. Mrembo. Nimemsalimia hakunijibu. Na hapa kijijini kwangu kila msichana atakayeniona anatamani tu kuniongelesha. Mbona wewe hujaniongelesha? Ama nilikuwa kwenye njozi?
Kache! Kache mwanangu. Jamani mwanangu mimi. Kache mwanangu.
Mama, mbona unaonekana huko sawa? Kuna tatizo?
Ndio zaidi siko sawa mwanangu, Kache simuoni.
Kwani ameenda wapi? Wakati anaondoka hakukuaga?
Ndio hakuniaga jamani mwanangu.
Pole mama, atarudi. Labda ameenda matembezi, atarudi. Usijali mama, umesikia? Usijali, futa machozi, usijali. Ameenda tu kutembea, atarudi. Umesikia? Mbona siwaelewi? Siku ya kwanza niliona mkifanya hivyo mikono. Kwani inamaanisha nini?
Zawadi. Mwanangu Kache ni bubu. Nilimzaa akiwa bubu. Wanakijiji walivyojua ni bubu walitaka kumuua, ndio tukatorokea huku. Bahati mbaya tulipokuwa tunatoroka akaniulia mume wangu.
Pole sana mama, usijali. Nitawasaidia. Haya, twendeni. Kalume. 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 Kila wakati ni kuwaza tu. Kuna tatizo?
Ndiyo, kuna tatizo. Nakumbuka ile siku ya niliyokuambia kwamba niliona mama na mwanawe wakivuka mpaka. Kiukweli yule msichana aliziteka hisia zangu. Yaani ni mrembo. Mungu alichukua wakati wake kumuumba.
Namjua kweli mimi wa msichana?
Hapana. Ni mgeni hapa kijijini.
Mgeni? Sawa. Acha mimi niwahi nyumbani mapema kamwandalie mtoto chakula.
Sawa, Karembo mama. Hujambo?
Jambo.
Na umekuwa? Sawa. Msalimie rafiki yangu.
Sawa.
Haya.
Haya, kwa heri.
Haya.
Kwa heri mjomba.
Haya Karembo.
Hodi. Hodi. Hodi.
Karibu.
Shikamoo.
Oh.
Marahaba mwanangu.
Jambo.
Jambo, sijui utokako.
Salama. Mimi nimempata Kalume hapa.
Kalume hayupo. Ameenda mawindoni.
Aha. Sasa akija mwambie nilikuwa hapa.
Sawa baba. Salimie Karembo.
Sawa.
Shujaa. Shujaa. Mbona kila saa nikuwaza? Kuna tatizo?
Ndio, kuna tatizo. Unakumbuka yule msichana mgeni? Yaani yeye ndiye ameziteka hisia zangu, yeye ndiye anafanya mpaka mimi nawaza.
Huyo msichana ni rafiki yangu na anaitwa Kachi. Halafu
Ni nini?
ni bubu.
Eh? Bubu.
Nilijua tu. Wewe mama. Maana hapa kijijini kwetu kila mmoja anamjua jinsi anavyotembea mama.
Nipishe ama nipige nduru hapa sema utakulibaka.
Ah, mama, nduru tena. Piga mama.